My people, breaking news. Hii ni Mwecheche. Samia Suluhu amesema maGen Z tutembezewe mikwaju vilivyo.
My Lord, I wonder.
Wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikaambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
That Tanzania ni kama Kenya na Kenya ni kama Tanzania, and she doesn't believe on democracy, that you should take democracy elsewhere.
Tusichague Watanzania au Wakenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju.
Hello. We mama, mambo ya kuchapana ukwaju achia wanaume. We uko na ukwaju gani ya kuchapa mtu? Eh? Umeona watu wamenyamaza, umeanza tena perepere. Eh, ulikuwa umenyamaza hapo kuliyafanya.
Tukaa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina hao hao.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Guy. Guy.
Mama Samia Suluhu na mgeni wake wameonekana watu confused kabisa. Mama Samia Suluhu anaambia mwenzake wadili na vijana wa Gen Z wenye wanaleta maandamano na nini na nini. Mgeni wake naye anajua kitu moja, iko kwa katiba ya Kenya kuandamana na nini na nini. Hawezi jaribu kuguza kwa sababu anajua akiguza, akikuja nje Rigathi Gachagua amemngojea tu kumlima, kumlima, kumlima.
Hello.
Kasongo yeye.
Hakuna kusikiza bongo Kenya. Halo. Hizo bongo waende waimbie Suluhu. Suluhu anadharau. Halo. Huo mama anafikiria hii Kenya ni Tanzania. Ah, mwambie ako wrong. Translatea yeye, najua hivi tunaongea anaweza kuwa inampita kidogo kidogo.
Samia Suluhu, wewe ni mama kweli? Hii ni Mwecheche Samia Suluhu, but we can't give you that room here in Kenya. In fact, my fellow Kenyan citizens and the entire East Africa citizens at large, we should be vigilant on this.
Sikiza, sisi rais wetu Kenya Ruto tunataka tufanyie maendeleo. Mambo ya dictatorship, katiba yetu hairuhusu dictatorship. Kama ulikuwa hujui, jua hilo. Our constitution does not allow dictatorship. These are our servants. President wetu ni servant wetu, inafaa tu serve, si mambo ya dictatorship. So mambo ya kuongelea mambo ya ukwaju, watu kupigana ukwaju, we nenda nyumbani mume wako akupige ukwaju.
Guy.
Kama Mama Samia Suluhu, kama huko hamna demokrasia, huwezi ingilia demokrasia ya Kenya. Hapo tuko na demokrasia lakini bado tunauliwa.
Anajiona mjanja mbaya. Hiyo mikwaju huko ni venye wewe si Mkenya. We bwana wewe ungekuwa unakaa Martha Karua. Alo we Suluhu, ungekuwa kama Martha Karua, I tell you. Hii Kenya wewe wacha kutupima wewe. Unaongea vile unataka kwa sababu unajua iko hiyo demokrasi ya kuongea vile unataka Kenya.
Hello.
Si angekuwa Mkenya huyu madhe, huyu madhe angekuwa Kenya angetii.
Nimesikia wakiambiana, wamesema vile watadeal, watakabiliana na hao watovu wa nidhamu wanaojifanya kujua demokrasia zaidi ya wengine. Is it that you don't believe in democracy? No, I ask because most of you singing Tutam were supporters of the late Raila Odinga, the man who fought for democracy, the father of democracy. So does it mean that all his hard work, all his pain, all his suffering, you are willing to throw it all under the bus for the sake of a man?
Mambo ya ukwaju achia wanaume. Eh. Wewe unataka ukwaju, wewe are you a leader or a dictator?
Huo dikteta usitulete sisi wa Kenya. Fanya udikteta huko Tanzania. Sawa? Unaambia president wetu apige na apige nani ukwaju? President wetu ni atuserve na asipochunga hata ni one term huko.
Mimi, I don't know what you guys understood yesterday when you were listening to Samia Suluhu akiongea maneno ya venye watafinya vijana wa demokrasia ambao wanajifanya wao ndio ambassadors wa demokrasia, at the way they whisper with each other with Anaconda wakidiscuss vile ambavyo watafinya watu ambao wanatetea demokrasia na rule of law. Me, I took it as a message from Anaconda to the people of Kenya that he's coming to rain terror on us, that he's not going to allow us to exercise our democratic right come the 2027 general election. That is what I took from that.
Huyu madhe angekuwa Kenya angetii. Anadhani tungerelent eti juu amepiga ndenga watu chwani. Ungetumada wote. Alo, na wewe jua. Wewe jua.
Okay? To throw it all under the bus for the sake of a man, for the sake of a dictator, because whatever was said, it might have just been a statement, but I took it as a warning, a threat to the young people of Kenya, because you know what? Sisi wote tuliona Kenya president wa Tanzania alifanya after elections. She's an illegitimate one. Yes, that one we all agree. But what she said and what Kaongo has been saying, because amewaita watovu wa nidhamu, Kasongo has been calling you criminals.
Kasongo, mbona wewe?
I want to understand the logic behind Baba's supporters, people who knows Baba's suffering and their support for a man who has no respect for democracy.
Eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao.
Samia Suluhu. Samia Suluhu ni kama ananyesha sasa. Hello. Hiyo mjinga ameanza. Nafikiria hapa Kenya ni hiyo kijiji yake yenye anaongoza. Aro. Samia Suluhu amesema Gen Z wa Kenya wasibembelezwe, wapigwe na wavunjwe. Samia Suluhu kwanza anunue pads kwanza, ni kama ananyesha, alafu sasa ajue kenye atafanya baadaye, aache ujinga.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Hapa si Tanzania tuna agree. But now that I think about it, wakisema democracy haina formula, I can't stop thinking that maybe kura zinatoka Tanzania na Uganda. And notice how they made sure they didn't mention Uganda because they know Uganda is already violent to its citizens. So I'm thinking democracy haina formula. So kura zinatoka Uganda because Kenyans don't like him. You know, he's willing to not uphold the rule of law. Yeah. Na bunge yenye tuko nayo is a toothless bulldog. One term.
Because he can't say it himself. He was like, ah, my friend, my dictator friend, huyo ambaye tunapanganga vile ambavyo tutafanya. Si nilikupatia advice venye utafanya Tanzania na ukafanya na ika succeed, venye ulikanyaga rule of law na ukahakikisha you ran against yourself in a general election and no opposition leader could campaign or be on the ballot. Please pass the message to my dear Kenyans. And she did it very proudly, na kiburi yake hapo, kijifanya ambavyo very proud of our dictator.
Anafikiria Kenya ni kijiji kama yeye yenye anaongoza. Hey, hey. Hii moto mmeuwakisha uni na Kai. Ambia Suluhu Hassan hapa ni nini? Na asipochunga tutakuja huko mpaka huyu mama shida yake ni nini namsumbuanga?
We guys, mnasemaga Githinji, ebu enda hapa hivi kwa search Usearch Samia muuaji, ama uingie IG usearch tu account inaitwa Samia muuaji, then you will thank me later.
Wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao. Tusichague wa Tanzania au wa Kenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju.
Chatu sitaki kuongea mbaya. Chatu ni nyamaza.
Nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui?
We, Suluhu lakini kama anawaka moto ya buru. Yaani ameambia Kasongo, hiyo plan mnapanga ya sijui refinery sijui nini, hiyo maneno mimi huku niambia, I'm not involved. So wewe kuja uelezee watu ile maneno unasema. Juu maneno sijui. My friend, we must be truthful. William Ruto, huwezi kuwa ati saa hii una export hadi uongo tu Tanzania.
Oh, yeah.
Watanzania hawatakubali, wale wanataka ukweli. Exported lies na unaambiwa hadharani, we Mr. President, hiyo maneno umesema, mimi hiyo maneno hatujasikiza, sijaisikia, sijui ulitoa wapi.
Ni kama ameona aibu ya huku ndani ya Ibambi, ameamua kutuaibisha kwa jirani. Guy.
Yani in short, Suluhu ameambia William Ruto uongo ya yenye umezoea kudanganya Wakenya usituletee hapa Tanzania.
Sasa tulipokuwa tunaongea ndani kule, nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui? Sasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Tell me why. Samia Suluhu anasema ati must go, alitangaza huko maneno ya refinery na yeye ajui, ati anasema Ruto jameni.
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike, achukue.
Kenyans are asking, who is this member of parliament? Who is this? Who is this? Anyway, nako katika chama ya UDA.
Mama yangu, game over.
Nyoka kabisa hii. Nyoka. Nyoka kabisa.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Kama unamjua mtaje, tufumbue hiyo fumbo.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Hiyo plani ya kutaka kuuza East Africa, hiyo plani ya kutaka kunyakua mali ya nchi za nchi zingine, Mpaka mnataka kukuja kujenga project za oil refinery kwa nchi yangu na mniambii hapo siko. We!
Nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui?
Aki Samia Suluhu, hata kama ungeaibisha jamaa wetu namna hiyo mzee, ungemwaibisha hivyo.
Mama yangu, game over.
Anyway, Kenya on Twitter wanasema alipewa kalake.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao. Tusichague wa Tanzania au wa Kenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju.
We bado unaongelea mambo ya watu kupigana ukwaju. Mambo ya ukwaju achia wanaume wapige watu. Wewe uko na ukwaju wa kupiga watu? Nenda nyumbani, si uko na mume? Basi huyo ndiye ako na ukwaju atakutandika nayo.
Mama, mama, mama. Yeah. Sasa useme.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.